Naye yupo katika maandalizi ya mwisho kabisa ya kushuhudia event ya mke wake siku hii ya leo. Mheshimiwa, wewe ndio ulikuwa unaonekana kwenye event siku za hivi karibuni, unatoa hotuba kwa watu na nini. Kesho ni mke wako, unazungumzaje siku ya kesho?
Tunasema mpaka mbingu zijae sifa. Kwa hiyo tuko kuhakikisha watu wanaabudu, watu wanamsifu Mungu katika mazingira mazuri, katika standard level, kwa sababu mambo ya Mungu na vitu vya Mungu vinatakiwa pia viwe kwa kiwango. Kwa hiyo tuko hapa kuona hilo linatokea.
Okay.
Yeah, I'm excited.
You're excited.
Yeah.
Yeah, tumeona pia baadhi ya watumishi wengi ambao wamealikwa pia na walikuwa wale ambao walikuwa kwenye kipindi kile, mtu kama Upendo Nkone. Binafsi wewe mtu kama Upendo Nkone toka ameanza huduma yake mpaka alivyo hivi sasa unamzungumziaje?
Upendo ni rafiki kwangu, lakini pia rafiki wa Miriam, na utakuja kugundua wengi wanaokuja si tu waimbaji, lakini ni marafiki zetu, kwa sababu tumefanya hii kitu kama ya kiibada zaidi. Kwa hiyo wengi wanaokuja kuhudumu ni marafiki zetu. Upendo ni mmojawapo na amekuwa na Miriam muda mrefu sana. Mimi nilikuwa MC wa harusi yake, unaona. Kwa hiyo tumetoka mbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tutakuwa na kifamilia zaidi, na I'm excited ku nyimbo zake za kuabudu zinanigusa sana. Kwa hiyo nimeandaa moyo kuabudu.
Kwa kuabudu kabisa.
Yeah.
Yeah. Tuzungumzie swala zima sasa la vitu ambavyo unavifanya Chris Mauki, swala la kuwashauri sana sana vijana, sana sana masuala ya mahusiano. Kwa takwimu za haraka haraka, unahisi pengine kizazi hiki ndio kizazi ambacho kinateswa sana na mahusiano kuliko hata vizazi vilivyopita?
Kinaongoza, kiko juu kwa machangamoto, hatuwezi kusema ndio cha mwisho. Tunaona kwa hali ilivyo, yamkini vinavyoendelea huko chini vikawa vina shida zaidi, yani kama tatizo linaongezeka na hakuna dalili kwamba litapungua. Lakini tunachofanya kwenye jamii ni kuhakikisha watu wako aware, wana taarifa, wana ujuzi, wanafahamu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ili waweze kuwa na maarifa, ili katikati ya hizo changamoto za mahusiano na ndoa waweze kuwa na mbinu za kusurvive.
Okay.
Yeah.
Kizazi cha sasa hivi sana sana kwa wanawake wanakuwa influenced sana kuwa ma single mothers, na naona pia pengine ni swala ambalo umekuwa umepiga nalo kelele kwa muda fulani hivi. Pengine ma single mothers pengine unahisi wanaweza wakatengeneza kizazi ambacho ni bora hapo baadaye sana sana kwa wanawake?
Hapana, kama Mungu hakuwa intend usingle mother, na ndio maana kuhitaji Yesu azaliwe hana baba au hana mama, hana baba, na akamwambia Yusufu baki huyu mtu uwe naye. Sio intention ya Mungu watu walelewe kama single mothers, na sio sababu zote za single mother ni mbaya, kwa sababu kuna watu wengine wamepata ajali wamekufa. Kuna watu wengine ambao misiba imetokea walikuwa na waume zao au wake zao wakalazimika, lakini hata hivyo tafiti zinaonyesha hizo factor ambazo ni za uasili, let's say watu mtu kufariki zina mchango mdogo sana kwenye kutengeneza single mothers. Factor kubwa ni factor ni hizi sababu za kitabia fulani, kapewa mimba au kampa mtu mimba hakumuoa, ndoa imevunjika, hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna watu wakiwa aware, wakifahamu madhara wanaweza wakavishughulikia.
Okay.
Yeah.
Tupiga story na Madam Miriam, amesema kwamba pengine alipokuwa anaandaa event alikuwa hategemei kupokea support ya mtu yote. Alikuwa anataka andae event yeye kama ile, mwisho siku akaja akagundua kiasi chake kidogo hakimtoshi. Mimi nataka kujua support kama ya baba au kama ya mume sasa ilikuwaje baada ya kusikia madam anaandaa event?
Alikuwa anajua, in fact mimi na yeye ni watu wa imani, kwa hiyo tulikuwa tunajua Mungu atafanya na anaweza asifanye kupitia sisi kwa sababu uwezo sio mkubwa sana, lakini atafanya kupitia watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini Mungu atafanya. Kwa hiyo utakuja kugundua hata tulifanya watu waingie free. Kuna watu wachache ambao tulikuwa tunajua ni marafiki wangeweza ku support. However, wako watu ambao Mungu amewagusa wamesupport kwa jinsi ambavyo Mungu aliwagusa, lakini kwa kiwango kikubwa event hii ni milango ambayo Mungu ameifungua kwetu mimi na yeye, na tukafanya hichi kitu kikatokea. Then kiwango fulani kimetoka kwa marafiki, lakini labda zaidi ya asilimia 60 au 70 ni milango ambayo Mungu ameifungua baada ya yeye kuwa na maono haya, milango hiyo ikaanza kufunguka ya kufanya hii kitu itokee.
Okay.
Yes.
La mwisho kabisa, unaamini kabisa katika hizi events za gospel ambazo zinaandaliwa kuna umuhimu wote labda kuweka viingilio ili watu waweze kuhudhuria event hizi?
Mtu anapoweka kiingilio au asipoweka kiingilio, sina changamoto na yeye. Inategemea mtu amepanga vipi. Kama huna sources nyingi za au vyanzo vingi vya mapato, definitely unaweza kujikuta unakopa somewhere au unahitaji watu wakakupa, lakini utawarudishia. Definitely ukiweka kiingilio watu wanaweza wakaja na ukapata kile kiwango cha kupeleka, lakini kama kuna vyanzo ambao unaweza kuja vikakusaidia na hauna haja ya kurudisha, au una neema, Mungu amekupa wewe neema ya kuinvest, au una watu ambao wana partner wanasimama na wewe kwenye huduma, ambao wako tayari kusimama na wewe wakati wote, then una haja ya kuwachangisha watu. Lakini ninachopinga ni ile mtu anapoweza kuchangisha ili ile hela baadaye aitumie kwa ajili ya mambo mengine. Ninatamani hata watu wakiingia kwa kiingilio, ambao sina shida sana watu wakiingia kwa kiingilio, kiwe kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Unaona? Hii ni ibada, hii ni ibada na watu watakuja hapa kumtolea Mungu kwa sababu ni ibada. Maandiko yanasema usije mezani kwa Mungu mikono mitupu. Watu watatoa sadaka kesho, lakini sadaka inayotolewa hatujatamani pia kuitumia sisi, kwa sababu Mungu ametufanyia mambo mengi mpaka hichi kitu kikatokea. Kwa na sadaka hiyo pia tumeitoa wakfu kwenda kwenye ujenzi wa kanisa la VCCT. Kwa hiyo tunatamani kila ambacho kinahusu hii kiwe sadaka, kiwe sadaka ya.
Okay. Umepata experience ya uandaji wa event, unaamini kabisa yale matoleo ama vile viingilio vya milangoni vinarudisha ile source ambayo inatakiwa?
Mimi sio mtu wa event sana, ninasimamia event nyingi. Mimi ni mtu wa event, nasimamia corporate event, lakini ninakuta wameshazisimamia, wameshaziandaa. Ninafahamu picha kwa sababu nimefanya kazi na organizers wengi, lakini kwa experience watu wengi wanaofanya events hata nyingine za secular huwa wanapata hasara, wanapata viingilio vinaweza visiendane na kile ambacho kimefanyika siku hiyo. Lakini sasa kwa sababu unakuta na wewe umekuwa na source mbili tatu, then inajazia, sio sawa na bure. Yeah, sio sawa na bure. Na ndio maana kuna wengi ambao wanasema vitafanya viingilio hivi kitakwenda sehemu fulani, lakini unakuta mara nyingi sio, wanabidi wakave baadhi ya madeni. Yes. Lakini katika mambo yote ukishasema unafanya kitu kwa ajili ya Mungu, ni vizuri kufanya kwa ajili ya Mungu. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Tutegemea kuonana sana siku ya kesho.
Shukrani sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Ya mwisho basi tupate basi picha pamoja.